Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Karibuni tena Fatys Cooking, na leo tutawaletea upishi wa kukuwaviungo, na hayo hapo ndo mahitaji yetu. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao waweze kujifunza. Tutaanza kwa hitaji letu la kwanza. Nimetumia kuku huyu, nimetumia viungo hivi hapo, kidari pamoja na paja. Unaweza ukatumia sehemu yoyote ya kuku unayopenda. Na pia tutatumia nusu kijiko cha kitunguu thomu na tangawizi nilichotonga pamoja, na pia tutatumia mafuta vijiko viwili vikubwa. Na kwa upande wa spices tutatumia pilipili manga kijiko kimoja, tutatumia uzile kijiko kimoja, na pia tutatumia curry powder kijiko kimoja, na pia tutatumia hii ni pilipili nimetwanga pamoja na chumvi, pilipili ya kuwasha sio lazima kama hupendi. Na hii hapa ni ndimu, tutatumia ndimu moja ina maji ya kutosha, na pia tutatumia mtindi vijiko viwili. Sasa tukaanze kutengeneza viungo vyetu ili tumpake kuku wetu. Sasa tutaanza kuweka yale mahitaji yetu. Nitaweka kile kitunguu changu thomu na tangawizi nusu kijiko, na hapo naweka pilipili manga na kisia kijiko kimoja. Na pia unaweza uka-add spices zako zozote zile mwenyewe unazozipenda, na pia si lazima kuweka pilipili ya kuwasha kama itakuwa wanakula watoto. Hiyo ni uzile, na hapa nitamalizia kuweka hiyo curry powder. Na sasa nitaweka pilipili. Chumvi nilotwangia humu katika pilipili itatosha katika kumuunga kuku wangu, sitaongeza tena chumvi nyingine. Na pia nitaweka mtindi vijiko viwili. Mtindi katika kuku wako inasaidia ama unasaidia kuku wako kulainika vizuri na pia kuwa na ladha nzuri ya kitofauti. Na hapo tunamalizia kwa kuweka ndimu yetu moja. Kama ndimu zako zitakuwa hazina maji, basi utatumia ndimu mbili ama moja na nusu. Lakini yangu mimi ina maji ya kutosha, na pia sio lazima ndimu, unaweza kutumia kiungo chochote kile ulichonacho kama ni limau ama siki. Tutachanganya mchanganyiko wetu vizuri ili tuweze kwenda kumpakaza kuku wetu ama kwenda kumuunga kuku wetu. Na huku sasa katika upande wa kuku nitatumia kijiti hichi hapa ili kuweza kumtoboa toboa kama hivyo mnavyoona, ili aweze kukolea viungo mpaka ndani. Unaweza ukatumia uma kutoboa toboa kama hivyo, ama unaweza ukachukua kisu ukaanza kumchana chana kama hivyo, pia inafaa. Kutoboa hivi inasaidia viungo vyako viingie mpaka ndani na kuku wako aweze kukolea vizuri. Kijiti hakikisha unakipenyeza mpaka ndani na uwe unamberuza beruza kama hivyo mnavyoona. Hapo tayari kama mnavyoona tumesha mchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Hapa unaweza ukaonja chumvi kwanza ama kiungo chochote kile ili ujue kiungo gani unahitaji kuongeza. Na sasa mie napendelea kutia katika mfuko kama hivi, ndio nahisi kuku wangu anachanganyika vizuri. Na pia mimi nimetumia pilipili ya kuwasha, kwa sitachanganya kwa mkono kwa sababu nahofia pilipili isije ikaniganda mikononi. Kwa hiyo nitamimina kama hivyo mnavyoona, alafu nitachanganya ama nitafikicha kama hivyo ili nihakikishe kuwa viungo vyote vinachanganyika na kuku vizuri. Unaweza ukatumia njia yoyote ile mwenyewe unayohisi inakuwa rahisi kwako. Kwangu mimi hii ndiyo rahisi zaidi. Hapa nitachanganya mpaka nihakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri, na nitamuacha kwa muda wa lisali moja ili akolee viungo vizuri. Inategemea na muda uliokuwa nayo. Kwangu mimi lisali moja ndio muda pekee nilokuwa nao, kwa hiyo nitamroweka kwa muda wa lisali moja tu, then nitaenda kumchoma. Mimi nitamchoma, ila wewe unaweza ukafanya kwa design yoyote ile, kama kumkaanga ama kwa njia nyingine yoyote ile, ila mimi nitachoma katika oven, nitawaonesha. Sasa tutamwacha akolee viungo kwa muda wa lisali moja. Na hapa sasa ni baada ya lisali moja, kuku wetu ameshachanganyika vizuri.
Mimi nitamchoma katika oven, nitatumia chanja na tray kama hivyo. Nitamchoma kwa moto wa 200, kwa moto wa juu tu, then juu akishaiva nitamtoa na nitamberuza tena ili na chini nako pia aweze kuiva. Lakini pia sio lazima kumchoma, unaweza ukamkaanga kwa mafuta tu kama unavyokaanga samaki, pia atakuwa mzuri. Na pia kama unataka kuchoma, kama hauna oven, sio lazima oven, unaweza ukachoma kwa mkaa tu, pia kuku wako atakuwa vizuri. Sasa nitaenda kumchoma katika oven kwa moto wa juu tu basi. Na hapo sasa hivi kama mnavyoona upande mmoja juu umeshawiva. Sasa tutaberuza upande wa pili ili nako pia tuende tukamchome. Na hapo kama mnavyoona kuku wetu amewiva vizuri, amepiga na rangi pia nzuri. Kama utapendelea rangi zaidi ya hiyo basi utamuacha zaidi, lakini mimi nimependelea rangi hii tu. Na sasa tutampakua, tutamuweka katika sahani. Na leo mimi nitakula kuku wangu kwa wali wa vitunguu ama wali wa sumini. Nitawaonesha. Na hapo kama mnavyoona tayari kuku wangu nimeshampakua vizuri na ameiva pia vizuri, na harufu yake pia ni nzuri na ladha yake pia ni nzuri. Mimi kama nilivyosema, kuku wangu nitakula kwa wali wa asumini. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao pia waweze kujifunza. Pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Shukran, bye.